Mtazamaji wa Micheweni Digital TV, ikiwa ni siku chache tu tangia kudaiwa kutokea kwa kitendo cha kinyama cha kupigwa na kukatwa mapanga katika sehemu mbalimbali za mwili na kudaiwa kuporwa zaidi ya shilingi milioni 8 kijana wa miaka 22 ambaye jina lake ni Kasim Saidi Rashid, mkazi wa Mkoroshoni, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ambaye alifikishwa katika hospitali ya Abdallah Mzee kwa ajili ya matibabu. Daktari Zamana kutoka hospitali hiyo anaeleza hali halisi ya kijana huyo inavyoendelea kwa sasa.
Mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023, muda wa saa 6 mchana tulimpokea kijana ambaye ilikuwa ni referral kutoka Chake Chake, ndugu Kasim Saidi Omar, miaka 22, kutoka Mkoroshoni, ambaye ni mfanyabiashara wa miamala ya Tigo Pesa na mabenki. Alifika hospitalini kwetu akiwa na majeraha katika sehemu yake ya mikono, kichwani pamoja na mvunjiko mkono wake wa kulia baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana kwa vitu vyenye ncha kali na kumsababishia majeraha hayo na maumivu makali. Mgonjwa tayari ameshapatiwa matibabu na kwa sasa yuko wodini na anaendelea vizuri.
Baba mzazi wa kijana huyo ameiambia Micheweni Digital TV ambavyo awali alipata taarifa ya kupigwa na kujeruhiwa kwa kijana wake ambaye alikuwa anajishughulisha na kazi ya uwakala kwa mitandao ya simu na benki mbalimbali katika duka lake lililopo Machomane, Chake Chake Pemba.
Ilikuwa ni usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Majira kati ya saa 2:30 nilipata taarifa na 3 hivi nilipata taarifa mimi za usiku. Nitoka msikitini nikafika nyumbani kwangu nikapata taarifa kwa mke wangu kama mtoto wangu Kasim amepigwa na majambazi. Na kwa sasa nilipouliza nikaambiwa yuko hospitali Chake Chake. Nilichokifanya mimi nilitoka na gari nikaenda Chake hospitali na kushuhudia lile tukio ambao kwa sehemu za kichwani na puani kidogo, bega moja, sehemu ya kiganja nyuma ya kiganja na mkono mmoja na mkononi vile vile, na mkono wa pili pia amekatwa vile vile. Ndio sehemu ambazo aliathirika. Yani kwa jumla sehemu kama 6 hivi. Yeye ni mfanyabiashara wa mambo ya uwakala wa pesa kama Tigo, mba benki, wakala wa kifupi, in short, wakala wa kifupi. Machomane. Ana miaka 22 kuingia 23 sasa. Mazingira ni karibu na nyumbani kwangu hapa, alikuwa anatoka kazini usiku ya nyumbani, hapo kati hapo ndipo alipofanywa tukio, alipofanywa hiyo tukio ilipotokea. Hapa Mkoroshoni vile vile. Kwa sasa jambo kiasi, lakini bado kwa kweli. Hajambo, lakini bado. Hana familia, hajaoa bado. Biashara ikawekwa na ami yake au babake ndogo kwa kifupi. Tukio kweli karibu familia na majirani pia kweli limewagusa sana, limetugusa sana, limetugusa sana, limetugusa sana kwa kweli. Limetuathiri sana kwa kweli.
Mtazamaji, harakati za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba zinaendelea ili kuweza kupata undani juu ya tukio hili, na hata hivyo uongozi wa Micheweni Digital TV unalaani vikali tukio hili la kinyama lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka 2023 huko Mkoroshoni, wilaya Chake Chake, pamoja na kutoa pole kwa majeruhi na wanafamilia waliokutwa na mkasa huu. Kwa taarifa mbalimbali usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu ambayo ni Micheweni Digital TV.